Vile Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hakuna sehemu ya Kenya inabaki nyuma. Watu wa Garissa, mnasema tuendelee ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ndio nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Sasa nyinyi watu wa Garissa, wale mlipiga kura na sisi Kenya Kwanza, na wale hamkupiga kura na sisi, sasa sisi wote ni timu moja. Ama mnataka tuendelee kuwa timu tofauti? Sasa sisi ni timu moja. Watu wa Garissa, mimi nawauliza, niunganishe hii Kenya ama mnataka iwache itengane? Si tuunganishe? Na wale viongozi wengine wadogo wadogo, wakora wengine wanasema ati wanataka kutubagua. Mimi nimewaambia mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya kugawanya Wakenya haitafaulu katika Kenya hii. It is my responsibility and I intend to execute that responsibility to unite all the people of Kenya, because God did not make a mistake to keep us, all of us in Kenya. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya. Na hapo ndio tutasimama pamoja. Watu wa Garissa, mnasema tuungane jameni? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, tutembee pamoja. Bas, niko hapa na viongozi wengi. Niko na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki Abraham. Huyu naibu wa rais. Asonge hapa, asonge kidogo, naibu wa rais, songa songa mbele hapa kidogo, hawa na huyu jamaa muungwana amekaa namna gani?
Asante Mheshimiwa Rais. Garissa oye! Garissa oye! Naomba mnisalamie oye! Asante Rais. Rais, asante sana kwa sababu ya ziara yako hapa Garissa. Rais, kuna mambo ambayo yamefanyika chini ya uongozi wako ambao tunashukuru. Kwanza, watu wa sehemu hii ya kaskazini mashariki kwa wakati mrefu, miaka 60 sasa, wamekuwa wakipitia wakati mgumu wakati wanatafuta ID na passport. Lakini wewe Rais umesema ile process ya vetting ya ID na passport iondolewe, na hiyo ni jambo kubwa sana. Ya pili, umesema badala ya wananchi kutoka hapa vijana kusafiri kwenda Nairobi kutafuta passport, wapatiwe passport katika ile ofisi umekuja kufungua siku ya leo. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, ni vile umesema ya kwamba wananchi wote wasaidiwe katika ile vitu inawaletea riziki, watengeneze pesa, watengeneze mali na ile vitu Mungu amewapatia. Sehemu zingine wako na majani chai, wako na kahawa, wengine wako na samaki. Watu wa Garissa na North Eastern wako na mifugo, na ndio umesema ili mifugo yetu ifike ng'ambo, wananchi wapate bei nzuri, lazima tuchanje mifugo wetu ili mifugo isiwe na maradhi. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni vile umesema ya kwamba ili nchi yetu ikae na umoja, lazima maendeleo ya nchi yafike kila mahali. Ndio umesikia barabara na vile vitu vingine ambayo rais ametaja, ikiwemo barabara ya LAPSSET ya kutoka Lamu, Garissa, Isiolo na ile ya kutoka Isiolo mpaka Mandera. Mtaendelea kuunga mkono rais? Rais aendelee kuunganisha nchi. Mnaunga mkono Rais William Ruto? Wapi mikono ya rais? Asante sana.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Aden Barre Duale, ambaye ni waziri wetu.
Watu wa Garissa, asalamu alaikum. Mumekaribisha rais. Sasa tulikuwa hapa akiwa deputy president. Sasa yeye ndio mdosi hapa Kenya. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu umefanya maajabu ambayo haikuonekana katika serikali zote zilipita. Hata hii bridge unaenda kufungua, Your Excellency, hii bridge unaenda kufungua ni ile bridge ilijengwa na ukoloni. Mzee Moi hakujenga, Kibaki hakujenga, Uhuru hakujenga.
Sasa hata ilikuwa ukipita inatetemeka kidogo, lakini leo unaanzisha bridge zaidi ya 1.5 billion. Ile ingine zaidi tuko naye tutatumia kupitisha ngamia na ng'ombe. Ya pili, Your Excellency, utaingia historia. Jana tukiwa huko Wajir, umeweka sahihi kikatiba ya kusema mtoto wa Northeastern Mohamed na Abdi lazima wafanywe na wasibaguliwe wakienda kutafuta kipande na pasipoti. Hiyo ilikuwa shida kubwa sana hapa, Your Excellency. Your Excellency, ya tatu, tumetenga katika serikali zote barabara inaishia hapa Modogashe, na ile unaanzisha kutoka Garbatula inapitia Kulamawe mpaka Modogashe mpaka Mandera Habaswein. Your Excellency, itakuwa ni legacy yako na hii wafugaji na hawa Wasomali wa Northeastern. Sisi tulisikia juzi iko mtu mwingine tulimfukuza kazi, anatukana hii jamii. Markaasoo maqlin ninkii shaqada aan ka bixinaa meelaha bajaq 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 sheegaya, ninkii Riggy G la dhahay Riggy G, soo magaraysiin? Mtu amepewa deputy president akashinda kushika kazi yake, sio mtu ni si mimi nimepewa waziri na rais. Sasa mimi nikishinda kushika hiyo kazi yangu ya uwaziri na bunge inifukuze, si mimi ndio nimeaibisha Garissa? Nyinyi nataka niombe tu kwa mkono muonyeshe, inshallah 2027 sisi wafugaji wote wa Northeastern, Isiolo, Marsabit, Turkana, uko wa Masaini na Samburu na Pokot, sisi tutapigia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, si ndio? Wangapi wanasema watapigia Mheshimiwa Ruto? Asanteni sana.
Haya, niko hapa na gavana wetu jameni, Mheshimiwa Jama, mpigeni makofi, yuko pale gavana wetu. Niko pale na niko hapa na mbunge wetu wa Garissa Town anaitwa Meja Deko.